Kisha walikuwa maswahaba ridwanullahi alaihim walikuwa hawajishughulishi na chochote katika dunia ambacho kitawafanya wao kutokujishughulisha na mambo ya kuitafuta akhira yao. Haya ndio maisha ambayo maswahaba waliishi ndani yake, tofauti na leo. Leo dunia ndio inatushughulisha, alafu tunaisahau akhira muda wote. Mwenye kulala analala anaiwaza dunia, mwenye kuamka anaamka anaiwaza dunia. Hakuna muda ambao utajifikiria mimi niko naandaa safari yangu lini, na unajua ni wakati wowote. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka siri, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliumba kifo na uhai ili akujaribuni, nani ambaye atakayefanya matendo mazuri. Wakati ulipokuja duniani, ndugu yangu Muislamu, haukujiamulia wewe. Hakuna ambaye alichagulia wakati wa kuja duniani, hakuna ambaye alichagulia, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu maisha unakuja umeanza, unamsahau aliyekuleta katika haya maisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa maisha yako Allah akaufanya kuwa siri, ni siri yake yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Hakuna nafsi yoyote ya mwanadamu ambayo inajua baadaye itakutana na nini, kesho nitakutana na nini. Hakuna ambaye anaijua kesho yake, hakuna. Tazama namna maswahaba walivyoishi, walitumika kama tunavyotumika sisi. Tunatokaga tunakwenda kutafuta riziki, tunafanya sababu, si ndio ndugu zangu Waislamu? Na maswahaba walikuwa wanafanya sababu. Kuna walikuwa wanalima kwenye mashamba yao, wengine ni wafanyabiashara. Maswahaba walizifanya sababu za kimaisha kama tunavyofanya sisi, lakini maswahaba walikuwa na mipaka katika kuichukua dunia yao. Maswahaba ridwanullahi alaihim hawakufikia hatua za dunia kuwasahaulisha akhera. Sisi tumefikia hatua ambayo tunaitafuta dunia mpaka tunaisahau akhera. Ndio hali ambayo wengi tumeifikia ndani yake. Unatafuta dunia, ukilala unawaza dunia, kesho utafanya nini, kana kwamba kesho yako unaijua wewe. Ni wangapi ambao walikwenda kulala hawakuamka? Unawaza tu dunia, unashindwa kufikiria hivi kama mimi hivi nataka nilale, Allah akinichukua kwenye huu usingizi wangu nikaondoka, kuna kipi ambacho nimekiandaa? Kipi kitanisaidia? Kwa sababu hiyo, kama ni dunia, ni mali, hakuna chochote ambacho utaondoka nacho. Mali ukizikusanya, ukifa mali zako zitakushindikiza, watu wako wa karibu watakushindikiza, alafu vyote vitarejea, utabaki na matendo yako. Kisha hisabu inakusubiria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakuna mtu yoyote mali zake wala watoto wake watu wake wa karibu hawatomsaidia chochote isipokuwa yule ambaye atakayekuja kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika, moyo ambao umesafika, uko mbali na machafu na maasi, moyo ambao umekwenda umejiwekea hazina ya mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo famawqifu sahabati ajibun jiddan, hakika msimamo wa maswahaba ni wa kustaajabisha kabisa. Msimamo wao kwenye maisha ya dunia ni msimamo wa ajabu. Walivumilia njaa, walivumilia shida maswahaba ridwanullahi alaihim, na wakavumilia kuweza kufukuzwa na kutolewa kwenye miji yao ambao walikuia ndani yake, walizaliwa hapo, wakatolewa maswahaba wa Mtume Muhammadun. Walivumilia pia vile vile kutengwa na wale ambao wanaowapenda vipenzi vyao, wakavumilia maswahaba. Wawajahu lkufara bisuyuf, na wakaweza kukabiliana wale ambao ni makafiri kwa vita, kwa nguvu kabisa. Hawa ni maswahaba ridwanullahi alaihim. Walikubali wakaziacha mali zao, walikubali wakaacha watu wao, walikubali wakaziacha nchi zao na miji yao ambao walikuwa wakiishi ndani yake kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uko tayari kuiacha dunia yako kwa sababu ya dini ya Allah? Ikiwa swala tano zenyewe zinakushinda kuswali kwa sababu ya dunia, kutafuta riziki, kazi inakuziwia wewe kuswali, utaweza wewe kuiacha dunia kwa sababu ya Allah?
Utaweza kufanya hilo jambo? Unaswali unavyotaka wewe kwa sababu ya dunia. Utaipeleka wapi dunia, mja wa Allah? Hao walipambana kwa ajili ya Allah, wameshaondoka. Na wale ambao waliwapiga vita maswahaba kwa sababu ya dunia wako wapi leo? Wale ambao walikuwa wakiwatesa maswahaba kwa sababu ya dunia, ya kutetea vyeo vyao, ya kutetea maslahi yao, wako wapi leo?